Kwa hiyo wananchi wa Vunjo, chonde chonde, msifanye makosa. Rais wetu ajaye ni Dokta.
Ni mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party TLP Augustine Mrema akimwombea kura aliyekuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM ambaye sasa ni rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli siku ya Alhamis Oktoba 8 mwaka 2015, ikiwa imepita miezi 9 tangu Rais Magufuli alipoingia madarakani, anatumia nafasi yake ya kimamlaka kumteua mwanasiasa huyo mkongwe kuwa mwenyekiti wa bodi ya taifa ya Parole. Uteuzi huo unailazimu Clouds TV kufunga safari hadi nyumbani kwa mwanasiasa huyo Sinza jijini Dar es Salaam kutaka kufahamu ameupokeaje uteuzi huo.
Clouds.
Ah, mheshimiwa.
Karibu.
Asante sana.
Hawa ni maafisa kutoka Radio Clouds na TV Clouds, au sio?
Yeah.
Wamekuja kutembelea, nataka kuzungumza na sisi. Kwa hiyo alivyoniteua nifurahi sana, nishukuru sana kwa sababu rais huyo tunafanya kazi na yeye wakati niko waziri wa mambo ya ndani, waziri wa kazi na maendeleo ya vijana, naibu waziri mkuu. Yeye alikuwa waziri, tulikuwa tunatumikia wote serikali. Kwa hiyo ananifahamu vizuri. Kwa hiyo sio kwamba ameniteua kwa bahati mbaya, kwamba anabahatisha au alikurupuka au kama watu wanavyodhani kwamba labda ananibeba au ananipendelea. Wanaosema hivyo hawajui vigezo alivyovitumia.
Tangu uteuzi huo ulipofanyika, maswali mengi ya wananchi yamekuwa ni zipi kazi za msingi za bodi hiyo, na hapa mwanasiasa huyo anatoa ufafanuzi.
Kwa hiyo parole ni sheria iliyotengenezwa ambayo mfungwa aliyetumika gerezani kwa miaka isiyopungua 4 au theluthi ya kifungo chake, na ameonyesha amejutia makosa aliyofanya na amejutia makosa yake, ameamua kujirekebisha, basi sheria hii ndio imewezesha serikali kuunda bodi za parole.
Hata hivyo, Mrema ameelezea kile ambacho amepanga kufanya ili wananchi waweze kuwa na uelewa wa majukumu ya msingi yanayokwenda kuyafanya kupitia nafasi hiyo.
Nafikiria nitakavyoshirikiana na wananchi ili wananchi wapate uelewa na bunge lipate uelewa, tuweze kuona kwamba kama sheria hairuhusu watu wafungwa wengi kunufaika na parole, ni kwamba bado magereza yataendelea kujaa.
Katika ziara hiyo, Clouds TV imezungumza na mke wa mwanasiasa huyo pamoja na mojawapo ya watu waliokuwa wakijihusisha na shughuli za kihalifu ambao waliacha kazi hiyo kupitia ushawishi wa Mrema alipokuwa waziri wa mambo ya ndani miaka 1990. Endelea kutazama Clouds TV habari kwa mwendelezo wa taarifa hii.